Hofu ya wazazi nchini Tanzania ambao watoto wao wanasoma katika vyuo vikuu nchini China kuhusu iwapo wabaki au kurejea nchini mwao inazidi kuongezeka, huku serikali ya Tanzania ikiweka wazi msimamo wake kwamba wanafunzi hao wasalie nchini China. Wazazi hao wanakutana kujadili mustakbali wa watoto wao ambao walionekana kuingiwa na wasiwasi na kutaka kurudishwa nchini Tanzania.
Kwa kweli sisi tuna furaha, tuna amani, yani sana sana. Hasa kwa mimi nilikuwa nimesha paniki kuhusu ili tatizo ambalo limetokea la kwa ugonjwa, lakini baada ya kueleweshwa, tunachoasa nyinyi watoto wetu, tunaomba muendelee kutulia, muendelee kuwa tu na amani.
Kuna taarifa ambazo tunazipata huku za kupotosha ambazo si sahihi. Sisi wazazi kwa leo tumeweza kupata amani ya mioyo yetu, tunarejea nyumbani salama.
Hofu ya wazazi hao na wanafunzi inatokana na ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya korona ambao umethibitika kuambukiza zaidi ya watu 71,000, wengi wao wakitoka nchini China, huku idadi ya vifo ikifika zaidi ya watu 1770. Serikali ya Tanzania kupitia taarifa kutoka wizara yake ya mambo ya nje imeelekeza wanafunzi hao kuwa watulivu na kufuata maelekezo ya serikali ya China na Tanzania hadi hapo ugonjwa huo utakapodhibitiwa. Taasisi ya Global Link inayojihusisha na udahili wa wanafunzi katika mataifa mbalimbali nchini Tanzania, ambayo ina wanafunzi 1500 wanaosoma nchini China, imekuwa na wakati mgumu katika kuelimisha wazazi na walezi kutokana na hofu inayojengeka kutokana na ugonjwa huo.
Tusikimbilie sana kusema watoto waendelee kuja nyumbani kwa wakati huu. Hiki ni kipindi ambacho hatujui baada ya kupata mgonjwa mmoja ama wawili ama watatu wa coronavirus katika nchi yetu nini kitakacho happen. Bado hatujui. Kwa kuwa hatujui, tusi entertain kujua, tuzuie, na tuzuie kwa njia yoyote ile.
Taarifa za wiki hii zimethibitisha ugonjwa wa COVID-19 unaoambukizwa na virusi vya korona tayari umeshagonga hadi katika bara la Afrika, huku Misri ikithibitisha kupokea mtu mmoja ambaye ameathirika na ugonjwa huo. Tajiri maarufu duniani na mmiliki wa kampuni ya Microsoft Bill Gates ametoa tahadhari kwa mataifa ya Afrika kuchukua tahadhari ya ugonjwa huo wa COVID-19 kuzuia na kusambaa katika mataifa hayo kutokana na gharama ya kudhibiti ugonjwa huo.